Hizi ni breaking news kutoka Juja. Ladies and gentlemen, kuna jamaa wetu kwa jina Ian Muhindi. Ian Muhindi aliweza kupigwa risasi akiwa kwa balcony ile siku Gen Z walikuwa wanaandamana tarehe 25, ladies and gentlemen. Ile ufyatuanaji ilikuwa Juja, nje ya police station ya DCI pale mahali ambapo kuna kuanga na boardroom, ile board mahali watu wanaendanga kwa board kwa wakitaka kuuza shamba wanaendanga kwa board. Hiyo ofisi ya board kuna police station huko ndani. Sasa hiyo police station guys, wacha inasemekana tarehe 25 waandamanaji walikuwa wanaandamana waende town, wajoin wenzao, waende State House, waende kufanya nini? Waende kutoa William Ruto State House. Sasa ilikuwa ni jukumu ya polisi kuenda huko State House na ama kuwazuia kwa barabara wasiende town. Sasa hawa vijana walipofika pale Juja walipata polisi wengi sana, polisi ambao walikuwa na mabunduki, walikuwa na miminiwa marisasi na matia gas wasipite waende town, unaona? Kwa sababu polisi walikuwa wameambiwa hakuna mtu anahitajika town. Hawa vijana wakaanza kurushia polisi mawe. Kuna kijana mmoja alipigwa risasi hapo kwa jina Victor Otieno. Huyu Victor Otieno, ladies and gentlemen, Odhiambo, alipigwa risasi na wakambeba wakampeleka kwa geti ya polisi, na polisi wakakuja wakambeba wakamuingiza ndani. Sasa inasemekana that same time wenye polisi walikuwa wanarusha matia gas na mabunduki na marisasi, kuna jamaa alipigwa risasi juu ya gorofa kwa jina Ian. Huyu Ian alianguka kutoka juu, na watu wa plot walipoona hivyo wakaenda kwa nyumba yake wakachukua kifunguo, kwa sababu huyo jamaa alikuwa na pesa, ni jamaa alikuwa anafanya vizuri kibiashara. So walienda wakachukua gari yake aina ya Mercedes, kifunguo wakamweka ndani, wakamkimbiza hadi kwa hospitali yenye inaitwa Avenue Hospital, inapatikana huko Thika, ladies and gentlemen. Sasa ilibidi wamchukue wapite mahali majenzi walikuwa wanamiminiana na polisi marisasi na mawe. Walipofika pale, Gen Z walikuwa wanataka kuchoma hiyo gari, walisimamisha hiyo gari, walikuwa wanataka kuichoma, lakini kwa bahati mzuri walipoteremsha vioo chini walipata wanalia damu, kichwa ya mwenzao imepasuka. Wanauliza ni nini mbaya, wanasema wakati polisi wanafyatua, huyu jamaa alikuwa kwa ile gorofa na ameanguka kutoka chini na amepasuka, tunajaribu kumkimbiza hospitali tuone kama atapona. Haraka haraka vijana, fungua njia, fungua njia, fungua njia. Wakatoa mawe kwa barabara, huyu jamaa akimbizwe Thika. Ladies and gentlemen, so alipofikishwa Thika kwa hospital ya Avenue, ladies and gentlemen, daktari waliangalia ile kichwa vile imepasuliwa, wakaona hawana mitambo za kusupport hiyo kichwa ya huyu ndugu yetu kwa jina Ian. So wakasema afanye nini? Wakasema aende, apelekwe wapi? Apelekwe KRH Hospital, ama zaidi ukipenda Kenyatta Referral Hospital huko Kahawa West, ladies and gentlemen. Sasa tena ndio hao bururu tena hadi huko. So walipofika pale madaktari wakashughulikia huyo jamaa haraka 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 haraka, nini nini, lakini my friend, kichwa ilikuwa imepasuliwa na risasi my friend. Huyo jamaa alikufa. Hakutoboa, alikufa. Already akili ilikuwa imechanganyikana na damu. That is how the guy died. So guys, tarehe 25 watu waliuliwa vibaya sana. Na pia tunaambiwa pia vile vile kuna pia kijana mwingine tena wa umri wa miaka 24. Huyu kijana aliweza kuuliwa akiwa kwa gym huko Nyeri. Huyu na yeye, wakati watu wanaiba kwa supermarket, polisi wanawafukuza na matia gas wakifyatua marisasi kwa hewa. Risasi inapofyatuliwa kwa hewa guys, kule inaenda kuanguka, haujui itaenda kuangukia nani. Na ikikupata kichwa inaingia kwa kichwa, kwa ubongo. Ikikupata kifua inakutoboa. Sasa wakiwa tu kwa gym wana train, wanasikia tu kwa nje venye marisasi zinafyatuliwa. Kumbe risasi iliingilia kwa ukuta ikakuja ikapata huo jamaa risasi ya kifua na ikamuua hapo hapo. So ladies and gentlemen, huyo kijana tumeweza kufuatilia na tumepata alikuwa kijana wa umri wa miaka 24. Huyo kijana anaitwa Kenneth Ouma. Huyu Kenneth Ouma aliuliwa vibaya sana. Tuliweza kuona vile baba yake alizungumza akikashifu hicho kitendo cha polisi, kwa sababu polisi walipokuja waliconfirm wakaona kweli ni risasi imemuua. So sasa hivi baadaye ndio wanaambiwa ati hii mwili lazima ifanywe postmortem. So baba ya huyo kijana Ouma amekataa, amesema ya kwamba hawezi akakubali mtoto wake afanyiwe postmortem kwa sababu polisi aliconfirm ni risasi imemuua na hata shimo inaonekana. Postmortem ni ya nini? Postmortem ni ya wale watu wamepatikana kwa mto wakiwa wameuliwa.
So kudetermine ni nini ilifanya wauliwe, lazima postmortem ifanywe. Sasa huyu hahitaji postmortem, risasi iliingilia kwa kifua ikapasua, huyo jamaa akakufa.
Mjini Karatina, mwanya huu katika jengo hili unaashiria eneo risasi iliingia na kukatiza maisha ya Kenneth Ouma aliyekuwa akifanya mazoezi pamoja na wenzake.
Tukaanza kusikia marisasi zinaingia gym, sisi tukalala chini. So the moment nilikuwa namwambia alale chini, yeye alikuwa ameshapona na risasi wapi? Kwa shingo. Juu alikuwa ameshika hapa.
Hakuna uchunguzi yenye tunafanya ati alikufa na nini. Imedhibitika alikufa na risasi, na risasi inaonekana, na huo siasa amekubali alikufa na risasi. I don't see even the meaning of postmortem. Nafanya postmortem ya nini?
So ladies and gentlemen, tunapotoka hapo guys, kumbukeni kuna police station imeweza kuchomwa huko Ol Kalou. Ol Kalou, ladies and gentlemen, kuna police station imechomwa. Na hii police station imechomwa, sababu ya hiyo polisi kuchomwa ni kwa sababu waliua pia kijana wa umri wa miaka 17. Unaona, siku ya maandamano wakati majenzi walikuwa wanaandamana, hata pia huko Ol Kalou, ladies and gentlemen, Laikipia County, Gen Z wa huko pia walikuwa wanaandamana, na polisi pia wakatoka kwa police station yao wakakuja kwa barabara kufukuza hao vijana na matia gas wasivunje maduka za watu. Unaona, bahati mbaya walikuwa nafyatua pia marisasi na risasi ikapata huyo kijana wa umri wa miaka 17. Huyo kijana anaitwa Brian Ndongo. Brian Ndongo aliuliwa namna hiyo na polisi na risasi. Sasa kumekuwa na maandamano tangia tarehe 25, 26, sasa wakaandamana mchana yote, walienda paka kwa police station. Kumbuka wakati kuna maandamano, polisi wanatokanga wote kwa police station, wanaenda maandamano. Wanapoenda maandamano, wanaacha police station ikiwa na either polisi mmoja ama polisi wawili. Sasa walijua mnatupiga vita huku we, wengine wakasema hawataenda kwa maandamano, wakatoka polisi na nyuma. So wakaenda kwa police station wakapata sijui askari mmoja pale ndani. Sijui kama walimpiga kwanza ama huyo polisi alikuwa mlevi. Imagine walipora gari zote, walivunja vioo, na baada ya kupora hizo magari, kulikuwa na magari za mamilioni na mamilioni, kulikuwa na malori, kulikuwa na gari za mafuta. Imagine walipora hizo magari na wakawasha moto na wakachoma hadi police station, wakitaka justice kwa mwenzao. So you can imagine Kenya, wacha nikuambie, watu wameuliwa wengi sana. Unaona, sio tu huyo peke yake, pia tunaambiwa huko Molo pia kuna one student pia vile vile wakiandamana pia alipigwa risasi. Student wa form 4 huko Molo pia alipigwa risasi na akauliwa.
Kule Molo, mamake Dennis Njuguna ni mwingi wa majonzi na mawazo. Mwanawe mwanafunzi wa kidato cha 4 alipigwa risasi kichwani akielekea nyumbani kwa likizo fupi. Njuguna alikuwa ameabiri pikipiki iliyoanguka kabla ya polisi kufyatulia risasi iliyomuua.
Jaribu tu aongeleshe, wache kutumia tu risasi tafadhali tu, na Mungu tu amuonekanie, amshukie tu, aone wanafanya vibaya kwa kutulia watoto. Jua kuna kitu kibaya na kiko uchungu kama mtoto.
Na majeruhi wenye wako Kenyatta sasa hivi ni wengi zaidi, wanaelekea sasa hii 1000 majeruhi, watu walipigwa marisasi na wakukufa. Unaona, watu wenye pia wako na mashida za roho walijipata kwa hiyo tear gas. Imagine wewe unaona polisi anakuja paka kwako, anarusha tear gas kwa ploti, na kwa hiyo ploti labda kuna mwanamke amezaa ako na katoto kachanga, mtoto mchanga ata inhale aje tear gas? Polisi wenye wanafyatua fyatua marisasi ovyo ovyo na kurusharusha tear gas ovyo ovyo. Polisi walikuwa wanarusha paka tear gas kwa maploti za watu without knowing ama without thinking. Kunaweza kuwa na wagonjwa wenye na ambao wako kwa medication, wako na shida ya kupumua, na venye hiyo tear gas yenye ilikuwa inarushwa ni ile original. Kumbuka zile za kitambo walitumia zote wakati Gen Z walikuwa wanaandamana 2024 last year. So kumbuka hii maandamano ilikuwa ni one year after ile main maandamano. So zile tear gas walitumianga nyingi zilikuwa zinapatikana ziko expired. Sasa wameitisha mpya. Unanipata? Sasa hii tear gas, wacha nikuambie, inaingia proper. So vijana wameweza kuumizwa, watu wameumizwa vibaya sana na hizo moshi ambazo ziliweza kupigwa hewani ndio ili watu waogope watoroke. Unanipata?
What was the name again?
Charles Kisheri.
Charles. Uliingizwa ndani ya Land Cruiser alafu ukagongwa na nyundo kwa kichwa.
Na nyundo kwa kichwa na mgongo.
Eh.
After hapo akafungua mlango akanitupa nje.
Ai ai ai.
Sasa ndio CBD.
Na ilikuwa area gani? CBD. Ah. You'll be okay. Lakini haujavunjika mahali. We wish you quick, quick recovery. Walipiga x-ray? Eh.
So ladies and gentlemen, hizi mauaji kwa sababu president ameweza kupatia CS Murkomen go ahead, aambie askari ya kwamba mtu yoyote mwenye anapiga na mawe, hata kama ni watu 20, wafyeke wote na marisasi, hakuna kubembeleza. My friend, hii ni kitu imeleta shida bwana. Hii ni kitu imeleta shida. Nimeona polisi wengi my friend wamejitokeza na wamesema, ladies and gentlemen, mwache kukuwa deceived na Murkomen. Murkomen hajui nini anasema. Murkomen anawadanganya. Wakati tulienda training my friend, wakati unafanyiwa training unaambiwa lazima uchunge wananchi, hufai kuwa mwananchi risasi. Unaona? Haufai kupiga mwananchi risasi. Mwananchi unafaa kumshika umpeleke kotini ashtakiwe, lakini haufai kuua. Lakini CS Murkomen amechange, anaambia askari weni, we will do anything to save your life, which is very impossible guys. Wakati umepatikana na kamera ukiua mtoto wa watu, my friend, I am telling you, na wako na evidence ukiua mtoto wa wenyewe bila sababu na hakukuwa na silaha. Guys, you have to provide ya kwamba evidence ya kutosha ya kwamba huyu kijana kuna CCTV inaonyesha alikuwa na silaha, alikuwa anataka kuniua, nikamuua ikiwa kama self defense. You have to provide that. Kwa koti inasemekana evidence ndio inaangaliwangwa. Na hakuna vile mzazi atakuja na CCTV ama na video yenye ilirekodiwa na mtu ukipiga mtoto wake ama ukiua mtoto wake kama hana silaha. My friend, huwezi jitoa, hauwezi ukajitoa. So ladies and gentlemen, nikiwakumbusha kuna jamaa askari mwenye alikuwa na uanga watu, alifanya watu wengi sana wauaji wakakufa. Jamaa alikuwa anaitwa Katito. Katito ni askari wa kitambo, alikuwa anajulikana sana maeneo ya Githurai. Katito alimaliza wezi my friend. Githurai kulikuwa na mahali palikuwa panaitwa Kona Mbaya. Wezi kwa stage Mungiki walimalizwa na Katito. Katito alikuwa one of the best. Na kukawa sasa kuna kijana mmoja alikuwa mwizi. Kijana mwenye aliuliwa kwa stage watu wakiona, alikuwa mwizi. Lakini my friend, huyo kijana by the time alikuwa anauliwa, ladies and gentlemen, hakuna evidence inaonyesha kwamba huyo kijana alikuwa anaiba. Unanipata? Lakini Katito anajua alimfuata mahali akiiba, lakini by the time alikuwa anamuua, watu walirekodi na hakukuwa na silaha. So you can imagine Katito baadaye, baba ya huyo mtoto inasemekana alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa na mashamba Githurai. Alienda my friend akatumia inheritance yenye huyo mtoto ange inherit, akaamua kumtafutia nayo justice. My friend, Katito alipelekwa my friend na hiyo kesi hadi akafungwa. Katito alifungwa miaka mingi sana gerezani. Juzi juzi ndio Katito ameachiliwa, na inasemekana polisi Katito sasa hivi ni maskini hohehahe. Serikali yenye alikuwa ana impress ilikujanga ikamgeuka. Sasa wewe uko hapa Murkomen unaambia polisi waende wakimiminia watu wa risasi. Ni kama watu wako kwa war Vietnam. There is no way my friend unaweza order polisi waende kuua watoto wa watu my friend, and yet you are a CS. So askari wengi sana wameweza kukondemn hiyo kitendo. Nimeona Afande Deno ametoka all the way kutoka huko kwa mpaka ya Somalia, mahali penye aliweza kupigwa transfer, akakuja Nairobi. Wanaandamana, wanapinga hii mauaji ya polisi, wanapinga, wanasema polisi wache kuwa raia. Afande Deno as we speak right now ako kidnapped. Pia kuna huyu askari mwenye aliweza kukuja akaonya askari wote Kenya, akawaambia bro, sisi ni askari tunalinda amani, wala hatukujiunga kwa uaskari tuwe raia wenye tunalinda. My friend, hauwezi ukamiminia watu marisasi kwa sababu wanakupiga na mawe. No, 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 no. That is not good. Wewe hata toroka, enda kwa police station, na wakikuja waambie please, endeni mkaandamane, endeni mkaandamane. Na hawatachoma police station as long as unawaonyesha kwamba una cooperate. Ni polisi wangapi wameweza kushikwa na Gen Z na vijana wenye wanaandamana? Polisi mpaka ikabidi wamejiunga na vijana Vijana hao chenye wanataka, wataki mtu yoyote kuwasimamisha kutoa Ruto kwa madaraka, kwa sababu adui wao mkubwa ni President Ruto. Lakini huwezi sema ati sasa ati kwa sababu sasa Ruto naye hataki kutoka State House, hataki kuresign. Sasa anasema mtu yote mwenye ananipinga kwa barabara, kwa street nini, huwa na wewe unaenda unaua. My friend, kwa koti, my friend, wacha nikwambie, wakati utakuwa unateseka, utakuwa unateseka peke yako. Jifunzeni na hii kesi ya OCS Samson Lagat. Sorry, Samson Langat, Talam, Samson Talam, OCS wa Central Police Station, wakiwa na police constable kwa jina James Mukhwana. James Mukhwana sasa hivi wako ndani. Wale CCTV operator wenye walitamba na CCTV wako ndani. Wale wanaume wenye waliletwa kwa sele waue Albert Ojwang pia vile vile wametafutwa, wako ndani. Sasa hivi my friend, waliweza kuamrishwa na assistant IG kwa jina Eliud Lagat waendee mtu ushago kwao, wamlete kwa cell na wamuue, na wao wakamuua in the name of ati wataongezwa madaraka. They did it to impress him. Sasa hivi kesi imewalalia hawa wakubwa saa hizi, they have nowhere to be seen. Wanatetea huyo mwenye kutumana, na ili hali hao wengine ni innocent, walikuwa wanakari tu nini instruction. Sasa huyu askari mwenye nataka kuwaekea akiongea hapa, nataka mumusikilize. Amesema don't even try, don't even try to kill Kenyans. My friend, maisha yako ni ya maana. Hata heri wakufute kazi kwa sababu umeshindwa kufanya kazi, lakini usiue wa Kenya. Juu wakati utapiga Mkenya mmoja na rungu, my friend, those Kenyans, they will follow you, they will beat you up. Kumbuka kuna mwanamke, my friend, Tao, siku ya maandamano alionekana akipiga Mkenya na marungu, na wale wa Kenya wenye walikuwa wanapigwa waliweza kuintaliate, waliweza kuingilia, wakaambia huyo askari awache kupiga wenzao, na wakasameheana. Huyo askari aliambiwa awache kupiga watu na akaomba msamaha mwenye alikuwa anapiga, na hiyo story ikaisha. Lakini kumbuka, wakati huyo askari alikuwa anapiga huyo jamaa, huko mbali huko kuna vijana wanarusha mawe na wanaona venye huyo askari anapiga. Sasa hajui kama hapo hivyo mahali huyo mtoto anapigwa ati wamesameheana. Hao waliona umepiga. Sasa wakati wanarusha mawe wakikaribia askari, wakikaribia askari, wakikaribia askari, wana target huyo mwanamke. Imagine wale vijana walikuja wakapiga huyo mwanamke marungu za kichwa, wakapiga huyo mwanamke kichwa ikapasuka. Askari akapigwa kwa sababu alionekana akipiga raia wenye ambao hata hawana makosa. So askari yoyote mwenye unanisikiliza, maisha yako ni ya maana. Hao vijana, my friend, wanaandamana kwa sababu wanataka haki yao. Huyu mtu alitumia uongo
Kenyans have said I must go. And I asked you guys how you want me to go. I see you've suggested I should use North Rift or Uber. I feel so bad, but it's okay. I'm drunk with power and money. One term.
akasababisha vijana wakaenda wakachukua kura wakitumia wimbo ya Hatupangwingwi. Kumbe deep down huyu jamaa ni kuwapanga na wapanga. Huyu mtu sasa hivi ni president, badala awapatie chenye aliwa promise, instead anawaangamiza. Maisha ni ngumu, life ni expensive, na vijana wakati wanaingia kwa street kwenda kudai haki yao, anatuma askari wawaue. So askari wanaambiwa sisi hatuna ubaya na nyinyi, tuko na ubaya na Ruto, na sisi tunataka kwenda huko State House aturudishie kura zetu. Hatukujua tunachagua mnyama. Hivyo ndio Wakenya wanasema. Wewe polisi hauna ruhusa ya kupiga Wakenya wenzako namna hiyo. Unawapiga kwa nini? Unapigaje Wakenya wenzako? Hebu tafadhali please mubadilike na muache hizi tabia za kupiga Wakenya wenzenyu. It is very wrong. It is very wrong. Ndio maana mimi Jackson nitazidi kuabudu, nitazidi kuongea, nitazidi kutangaza. Polisi lazima mkuwe na akili. Ruto yeye mwenyewe ndiye alitumia jina ya Hatupangwingwi. Hiyo wimbo inachukiwa hadi wa leo, hakuna mahali utaisikia hiyo wimbo ikichezwa. Na hiyo wimbo ilikuwa hit. Hiyo wimbo, wacha nikuambie, ilikuwa hit. The same song yenye Ruto alitumia akiambia Uhuru hatupangwingwi ndio the same song yenye Gen Z wanataka kutumia kuambia Ruto hata wewe hautatupanga. Sijui kama mnanipata. Tutaanguka nayo, tutaanguka na wewe. Anguka nayo. Anguka nao. Anguka nayo. Lazima waanguke na president. Hao vijana walibakia kidogo kuingia State House.
Ile kitu walikosa ni map ya kuingia huko. Na maandamano wanasema bado, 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 mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano. Noma, noma, ladies and gentlemen. Ruto lazima awachane na hii kiti. Ruto alidanganya Wakenya. Uhuru alisema huyu jamaa hajui kurani nchi. Yeye kazi yake ni kutajirika ndiye anajua na kugrabu mashamba. Wakenya mkasema yeye ndio mnataka. Sasa juu ni nyinyi mlimweka, please si mtusaidie kumtoa. Juu hakuna venye huyu jamaa anaweza toka pale bila ushirikiano wenyu. Thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video. Please don't forget to like, don't forget to subscribe. Yes, until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.